Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, bila shaka lililotakiwa liwe hatimaye limekuwa, kwa maana ya mnyama Simba Sports Club kama kawaida yake kaendelea kuonesha ukubwa wake akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Fountain Gate. Nipo na mchambuzi nguli, kautazama mchezo mwanzo mwisho, nataka aweze kuniambia mawili matatu. Vipi kaka, kwema?
Safi, mama wasemaje?
Shukuru Mungu, sijui wewe.
Tuko vizuri. Lakini mimi niwapongeze Simba kwa ushindi ambao wameupata. Ilikuwa ni lazima washinde. Ukiangalia mchezo wa kimataifa alishinda 1-0, lakini maneno akawa ni mengi pia. Mchezo wao umeshinda goli za kutosha, na japokuwa yamekuja akatokea kutokea mwishoni wa mchezo, lakini inaonyesha namna gani ambavyo kidogo inaanza kuleta sasa ile picha kwamba Simba ni hii. Of course haijalishi mazingira gani, lakini pia lazima mshinde, si ndio? Kwa hiyo hii inawapa moyo mashabiki, inawapa pia hata viongozi kurelax baada ya kufungwa na mtani kwa mara tano, mara tano ya nne, mara sita, yes, mara sita hii.
Mara sita hii.
Inaanza sasa kuwapa labda ile kwamba sasa hapa sasa inabidi sasa na sisi tuanze sasa kujiweka sawa. Inawezekana tukaweka marathon kazi kaenda vizuri.
Sasa umegusia mchezo wa jana.
Yeah.
Of course jana mchezo ulikuwa mtamu kabisa, wengi walifurahia ule mchezo. Ila wanayanga wengi walikuwa hawakufurahia kabisa ule mchezo, kwa maana of course wameshinda magoli matatu, lakini licha ya kushinda wamebeza sana dhidi ya uchezaji wa wachezaji wao, kwa maana wachezaji wanacheza hawaeleweki, mbinu za mwalimu hazionekani mpaka dakika hii bado anaendelea kumbeza huyu kocha mzee wa kununa muda wote minuno tu ana mbinu.
Kiukweli kama ulivyozungumza, kocha ana kazi ya kufanya. Haya maneno sijasikiliza.
Kocha wa Yanga?
Kocha Yanga ana kazi ya kufanya.
Pale Yanga.
Ana kazi ya kufanya. Na kiukweli mimi nilitazama mchezo wa dabi, sikuiona Yanga ambayo naifahamu mimi. Simba alikosa nafasi nyingi sana zile against goalkeepers zilikuwa ni nyingi sana zile, ukihesabu nafasi ya Kibu, Shomari Kapombe, bado pia second half niliona baadhi ya nafasi ambazo wachezaji wa Simba wenyewe walishindwa kufunga, lakini ni umaridadi wa goalkeeper ambaye alikuwa vizuri sana kwenye, na ndio imekuwa kawaida yake. Unaona namna gani ambavyo alikuwa anawabeba, lakini ukizungumzia Yanga ambayo tunaifahamu sisi, bado hatujaiona Yanga ambayo tunaifahamu. Ukizungumzia kocha Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi ambayo tunaifahamu, ya Kampa Kampa tena. Yanga ni timu fulani hivi ambayo inapokuwa uwanjani unaiona kabisa Yanga ina flow. Of course Yanga sio timu ya kupiga pasi nyingi sana, lakini huwa ina flow katika ile system yake. Ukiona wameenda wameenda, wamerudi wamerudi. Kwa hiyo katika kile ambacho kimefanyika kwa upande wangu mimi, kuna namna inabidi wafanye namna moja ama nyingine, kocha ajifikirie, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana. Yanga sio ya ku struggle na timu against Pamba. Of course ni timu ambayo ni kweli ni ligi, lakini investment ambayo Yanga wameifanya, sajili ambazo wamezifanya, gharama ambazo Yanga inatumia katika sajili zake, alafu na performance inakuwa vile, ni uongo. Of course sawa, kushinda, hata angeshinda goli moja sio kesi, lakini kiwango chako umekionyeshaje? Si ndio? Tunacholilia hapa sisi ni kiwango, sio idadi ya kufunga magoli na vitu vingine kama hizo. Kiwango chako ulichokionyesha uwanjani, je, kinalizisha? Baadaye tutafika tunakopataka. Mwisho wa siku Yanga ina malengo makubwa, ni kutetea ubingwa wake, kwenda katika michuano mikubwa, klabu bingwa barani Afrika, ifike katika hatua za nusu finali, finali, kuna kubeba kombe ikiwezekana. Sasa hatuwezi tukaenda hivyo na utaratibu ambao kocha anaenda nao huu. Inabidi sasa na yeye aangalie namna moja ama nyingine kuweka vitu sawa, ili kunako katika mchezo mingine mambo yakae vizuri.
Kwa hiki kinachoendelea, tuwezi tuseme kwamba kocha yeye Romain Folz bila shaka atakuwa anaelewa kinachozungumziwa sasa hivi, mjadala huo. Unafikiri yeye kuna kitu gani labda anakilenga mpaka siku hizi amekuwa hivyo, labda kuna mbinu labda anazificha?
Tuseme ule ukweli, kuondoka kwa Chama na Aucho wawili wale wachezaji na Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki ameondoka michezo miwili mitatu mwishoni ligi na ishe.
Wawili.
Kumbuka hawa ni wachezaji watatu ambao walikuwa ni wachezaji ambao wa sehemu ya kiungo. Chama of course ni kiungo mshambuliaji, lakini ni wale wale. Aziz Ki the same. Nimekutajia Aucho pia ni wale wale wachezaji watatu key players wanaondoka kwa wakati mmoja.
Lazima kutokane na itokee na kuyumba kwa uchezaji wa Yanga. Nitegemea hata mimi kwa upande wangu mimi kabisa.
Na maana kwamba ilikuwa ndio kichwa kile cha Yanga.
Aziz Ki alikuwa anakuofa vitu vingi. Aziz Ki anakuofa passing, anakuofa magoli, anakuofa pia position kwa maana kumiliki mpira na vitu vingine kama hizo. Sasa si wachezaji ambao Yanga amewasajili, lakini kina Koma of course wachezaji wazuri, lakini huwezi ukamlinganisha na mchezaji kama Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anakuofa vitu vingi sana. Yaani ni full package player. Yaani mchezaji ambaye akiwepo uwanjani unaenjoy kumtazama. Sasa kile ambacho sasa hivi nachoiona Yanga inakosa ile chemistry, wachezaji wa kuweza kuiunganisha timu. Yes, Pacome ni mchezaji mzuri, lakini huwezi ukamwachia mzigo wote aweze ku deliver kila kitu uwanjani. Yeye sio mashine, ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo nadhani kuanzia Yanga na kocha mwenyewe wakae watoe selection nzuri ya wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza chemistry ambayo ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine wakaweza kufika kule ambacho wanapopataka. Lakini so far so good, Yanga hawajaanza vibaya sana, wako vizuri. Kwa hiyo lakini kwenye swala la namna uchezaji wao inabidi waliboreshe ili kuweza kufikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia.
Makelele yakatishwe. Yanga wafanye nini dhidi ya kocha? Au kocha afanye kitu gani?
Siwezi kusema kocha afukuzwe, lakini bado kuna nafasi ya kuweza, kuna room ambayo anaweza akatumia yeye mwenyewe kama ni mfumo, kama ni namna ya upangaji wa kikosi chake, angalie namna gani ambavyo wachezaji ambao wanafaa aweke katika sehemu fulani, ili aweze kutengeneza sehemu nini pattern nzuri katika uchezaji wao. Lakini kwa viongozi wa Yanga lazima pia wamwambie kocha sasa, kocha Roman bana, sisi ni Yanga, hatuwezi kushinda huku tumeshikilia tai zetu, shingo tumebana, matumbo joto, unaangalia pressure kweli. Sasa hiyo sio Yanga ambayo tunaifahamu sisi.
Sio hiyo.
Yanga siku zote ni timu ambayo inaondoka kipindi cha kwanza pressure hatuna, tunaona bana hii mechi itaisha tu. Yaani hata kama dakika ya 80 mechi iko biblia, lakini tunaona bana hii tunashinda hii.
Mtakutosha.
Si umeelewa?
Uhakika upo.
Yaani uhakika unakuwepo. Sasa kuna ile unaangalia mechi lakini sasa yani pressure juu chini. Sasa haitakiwi hivyo. Yanga sio timu ya mtindo ule ambayo mechi inaisha imepigwa shoot on target nyingi, watu wamefika sana golini, watu wamemiliki position. Haiwezi kaa ni hivyo. Mwisho wa siku Yanga ina hadhi yake pia. Lazima hilo litamke. Kwa hivyo viongozi lazima wamwambie kocha, bwana sikiliza, pamoja na kwamba una mifumo yako, pamoja na kwamba umekuja na mbinu zako, lakini Yanga ni hii hapa. Kwa hiyo lazima ufuate matakwa yetu. Kwa hiyo nadhani hata kocha mwenyewe nadhani mpaka sasa hivi ili joto lishamfikia. Nadhani anazipata pata hizi taarifa.
Anazipata hizo.
Anazipata hizi. Yes kabisa.
Sasa kwa kumalizia malizia, unafikiri jana baada ya mechi, maana kuna baadhi ya wachambuzi nimezungumza nao wakasema kwamba Yanga ndio bingwa mtetezi. Kwa kweli, kwa kumalizia, unaiona Yanga kwamba ndio anaweza akawa bingwa mtetezi?
Kama kocha mwenyewe ndo huyu Roman, kwa sasa siwezi kusema Yanga atakuwa bingwa msimu huu.
Kwa kocha.
Kwa kocha huyu siwezi kusema Yanga atakuwa bingwa.
Yaani bado
Labda abadilike.
abadiliki.
Kuna changes zitokee. Ikitokea hivyo nitakwambia kweli Yanga bado. Of course, kama nilivyokuambia, kuondoka kwa Chama, Aziz Ki pamoja na Aucho ni kuna pengo katikati limetokea kwa Yanga.
Kuna pengo.
Lakini yes, lakini Yanga ni timu kubwa, inaweza kufanya transfers tofauti tofauti, dirisha dogo akaweka vitu vikaenda vikaunga, mambo yakaenda vizuri. Lakini pia wapinzani wao ukiangalia Simba nao wameanza kwa kusuasua. Kwa hiyo ukiniambia ni kwambie timu gani itakuwa ni bingwa bado ni mapema sana, lakini still mpaka sasa ukiangalia hali inavyoenda, still Yanga ni favorite kiukweli, lakini hatuwezi kusema kwa asilimia ngapi, lakini Yanga inawezekana wakawa katika nafasi kubwa za ubingwa.
Nafasi kubwa za ubingwa, lakini sio kwa kocha huyu.
So kwa kocha huyu sasa, huyu kocha sasa huyu si nampa mechi mbili.
Huyu kocha mpaka abadilike.